We Sam.
We achana na mimi, hebu jitulize basi. Mimi niko na mpenzi wangu jue, sitaki kelele.
Sam najimaliza.
Jimalize.
Sam najitoa uhai kwa ajili yako.
Jimalize.
Bi Kachala, vipi hapo mbona unamanguka peke yako kulikoni?
We fumanizi.
Fumanizi tena gerezani.
Oi mie, ota tena ne mie fumanizi.
Bi Kachala, wacha kumanguka weye. Fumanizi gani hapa gerezani? Na wewe Kwicho, wewe, naomba uniache usinivuruge. Kaa kimya kabisa, tuliza mshono huo. Wewe unaona natia kelele hapa, hogo langu linaliwa mchana kweupe, halafu unaniuliza fumanizi gani? Fumanizi gani? Bi Kachala unatakuntaku we.
Usinitukane wewe.
Umelitaka hilo. Maana mie hapa sikuja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri tu na kuuliza. Hapo kuna nini? Mbona unamakuka? Isitoshe mie mmerudishwa hapa ndani. Sasa hivi nimekuwa askari msimamizi wa hapa ndani. Lazima njue kinachoendelea hapo. Ni kitu gani? Aha, kwa hiyo mkuu kakurudisha hapa ndani uendelee kufanya ushambenga, si ndio?
Mie si mshambenga.
Huo ni ushambenga, mtoto wa kiume kelele zinakuhusu. Haya, ila mie niwape angalizo tu. Huo umalaya mnauendekeza hapa gerezani, ipo siku utawatokea kwenye kishundu. Haki ya nani? Nawaambia, utawatokea kwenye kishundu.
Umalaya upi unaujua?
Sasa mie unajua sijui kinachoendelea. Nyie mwamtaka Cheupe yule bwana mdogo alokuja hapa gerezani. Yule kijana tangu aje hapa gerezani sijamuona akitoka nje tena. Mtoto wa watu mwamfanya mwali wa Kizigua. Aliyemfanya mwali wa Kizigua sio mimi, sasa huyo ni Afande Mwantumu. Ndio maana mimi najaribu kupiga kelele hapa angalau watu waje tumtoe humu ndani huyu kaka, maana toka aje mkaka wa watu amemfungia humu ndani, hataki kumtoa. Alafu kinachoniumiza zaidi wanakisiana. Kwa hiyo ataka kuniambia kwamba humo ndani saa hizi Afande Mwantumu ala mbung'o kwa ncha ya ulimi. Hilo sio la kuuliza tena Kwicho. Afande Mwantumu anakula mbung'o, anaila mbung'o tena kwa ncha ya ulimi. Yaani kinachoniuma zaidi mimi, sauti zinanifikia hapa nje, sauti nazisikia kabisa, yani naumia moyoni, unajua. Njoo basi hapa tuamshie popo.
Sogea baby, washaondoka hawa.
Hata wakiwepo mimi nakuja tu.
Unasikia kazi hiyo?
Washaondoka.
Hatujaondoka bado, tupo nyie.
Sasa mnafanya nini hapo nje? Si muondoke.
Ondokeni bwana Bi Kachala, mnatukata mudi jue.
Toba, toba. Hapo kweli nimehakikisha Mwantumu ala mbung'o. Mwantumu ala mbung'o. Sasa Afande Kwicho, ni bora uje hapa tushirikiane kwa pamoja, tuwaharibie mipango yao, kwa sababu haiwezekani muda wa kazi huu, imagine muda wa kazi si tunahangaika huku na wafungwa, mwenzetu anakula mbung'o, analamba hogo. Aka sitaki. Mie na harakati hizi za umalaya wapi na wapi, nakumbuka nilishushwa vyao kwa sababu ya takataka hizi hizi. Siwezi kurudia ushenzi huo.
Kwicho, hili ni swala la dakika 2 tu mbona.
Sitaki. Jamani Afande Kwicho.
Nasema sitaki.
Kwicho.
Ni hapo malaya tukuoga.
Njoo basi nikwambie kitu.
Nasema sitaki.
Kwicho.
Unanitaka?
Nilikwambia mi Sam, hilo libibi litatia kelele we hapo nje. Mwisho wa siku litachoka kisha litaondoka lenyewe. Umeona lishaondoka hivi.
Wewe sijaondoka Mwantumu, bado nipo hapa nje.
Oya we dogo. Nani dogo we? Wewe hapo nakuita. Wewe wakuniita mimi dogo kweli? Yaani wewe umekuja juzi tu hapa gerezani tayari ushaanza kuita wenyeji dogo dogo, unanichukulia poa au vipi? Kwanza selo yenyewe inanuka kinyesi, kuna issue gani? Sikia bro, kwanza samahani sana kweli, nimekuwa confused, yaani nimechanganyikiwa sielewi. Nilikuwa na bwana mdogo humu anaitwa Shemtoi. Sasa alichokifanya ni kitu cha mauzauza kidogo. Yaani naogopa kabisa kukaa hapa ndani. Kwanza ametoweka kinyang'endo, pili amedondosha kitope, yaani selo haikaliki mwanangu. Yaani haikaliki. Hiyo haki yako. Kwanza unaonekana unadharau. Kivipi tena bro? Sasa ulivyokuwa unaniita dogo ulikuwa unanichukuliaje? Ishu ya kinyesi kwa Shemtoi ni jambo la kawaida, sisi hapa gerezani tumelizoea. Kama anadondosha nya hadi kwenye ofisi za wakubwa, za wakuu wa magereza, atashindwa kudondosha nya kwenye selo? Hii swala la kawaida hilo. Take easy bro. Yule dogo Jau kwa kweli mimi sijapata kuona. Unajua mimi 26 bro, lakini kanshusha namba. Saizi zimebaki 3 tu. Yaani mimi 3 tu, namba zangu 3 mjomba. Kanshusha namba kwa sababu hata ondoka ondoka yake unajua mimi sijaielewa. Mtu anawezaje kutoka kwenye selo ndogo kama hii bila kufungua mlango? Kayeyuka tu yeyu. That is a simple activity kwa Shemtoi. Ni jambo dogo sana hilo. Kwanza ushukuru mjomba, umepigwa tukio dogo. Wenzako anapigwa matukio kweli yani. Yaani tukio kweli la kukudhalilisha, lakini wewe kaamua tu adondoshe nya na akasepa. Wala hajakufanya kitu kingine chochote. Wewe shukuru Mungu. Kwanza wewe unalalamika nini mjomba wakati rangi yako inafanana na kinyesi? Unasemaje wewe? Rangi yako inafanana na kinyesi. Oya, ushaanza kuzingua wewe ujue. Ushaanza kuzingua, huwezi kuniambia mimi ngozi yangu inafanana na kinyesi. Alafu wewe mjomba ujue unaita mieyusho, si ndio? Mimi kufanywa tukio kama hili sio kwamba eti mnachukulia hize. Oya, mimi sio simple ujue. Namba mbaya hii. Nimekuita hapa unisaidie tu.
Ni kama unaweza kunifungulia hapa nitoke nje. Take easy bro, hivyo vitu vya kawaida tu. Upo gerezani hapa au unahisi kama upo kwa bibi yako? Nifungulie basi nitoke. Sasa nikufungulie na kishundu. Wamefunga hapa, wametia kufuli, mimi nitafunguaje? Da. Nenda basi kamuita askari aje anifungulie mwanangu. Harufu ni mbaya. Harufu mbaya kinoma yani, sitaweza kuvumilia. Mimi sioni kama kuna haja ya kwenda kumuita afande mwanangu. Askari wa nini mjomba? We, hii selo inakufaa kabisa. Unastahili kuishi humo. Wewe na vinyesi mnaendana. Mjomba, hebu acha utani basi. Hii sehemu sio nzuri. This place is not good biologically and physically. Yani haifai kabisa. Mimi nakuomba, kama nimekukosea mwanzoni kukuita dogo, nisamehe, kumradhi. Nilikuwa nikuchanganikiwa tu kule. Dogo mimi mwenyewe. Nakuomba mkubwa, nenda kamwambia askari aje niongee naye hapa nifungulie. Kumuita askari sio kazi, mimi naenda kumuita tu chapo, anakuja kukufungulia, anakuhamisha selo. Sio kihivyo kiurahisi hivyo. Umeniita dogo ujue imeniuma. Lazima nirudishie kinyang'indo. Sasa wewe umeniita mimi dogo, ili niende nikamuite askari aje akufungulie. Jiite Farida. Farida tena? Jiite Farida. Bana, acha hizo mjomba. Sema wewe Farida. Mimi Farida. Wewe Farida. Mimi Farida. Hapo sawa.
Ashira za nini we baba? Ai, wataka kuniua bure shana.
Anaimba kitu gani huyu bwana?
Ashira za nini we baba? Ai mama we, wataka kuniua bure shasha.
Ina maana hii baa imekosa waimbaji kabisa.
Wapi? Mimi si wangu, wewe si wako. Shida za nini mimi nawe paka milele? Shida za nini mimi nawe paka milele?
Halafu inaonekana mfungwa huyu ametoroka jela. Sasa tuseme hii baa haina walinzi saizi, wanaachia watu holela holela tu.
Wataka kuniua bure mama, wataka kuniua bure sana.
We binti wewe, waiter. Tunatumia pesa hapa, sio makaratasi.
Mimi si wangu, wewe si wako.
Takataka gani ile mmetuletea?
Shida za nini kati yetu mimi na wewe?
Toba, ndio maana nilikuwa nashangaa sauti mpya kabisa masikioni mwangu.
Wataka kuniua bure.
Nikasema leo bosi kaleta msanii mpya.
Chezeni chezeni sana.
Yule ni nani? Wewe ni nani hapo?
Naitwa Shemtoi aka Chizi Kinyeshi. Kwenye sekta ya mziki unaweza ukaniita King of the Melodies. Lolololile lololile, hey, hey, hey. Hasira za nini yo mama?
We hebu shuka jukwani hapo.
Wataka kuniua bure mama.
Anajifanya asikii, waiter security.
Jamani security.
Kumeanza kuchangamka.
Hizo kesi mnazomjazia mtoto wetu sisi hatuzijui. Tunaijua kesi ya mzee Bakari Kiboga ambao mtoto wetu aliua kuku 60. Ndio tunayoijua. Hizo nyingine ni za kwenu nyie. Tunachotaka sisi ni kumwekea dhamana mtoto wetu atoke.
Shemtoi hawezi kuwekewa dhamana kwa sasa hivi. Hilo swala haliwezekani. Bado ana harakati nyingi amezifanya za kikatili hapa ndani na nje ya gereza. Hadi hizi harakati zitakapoisha ndipo nitakapowaita kuja kumwekea dhamana. Mzee Zumbe, mimi nina heshima sana ujue. Heshima ya kikula nyokwe, wacha kujiblandi bwana mdogo. Nisikilize. Mie nasemaje? Hapa haondoki mtu hadi dhamana ya Shemtoi iwekwe.
Na sisi hapa hatuondoki.
Sasa aondoke nani hapa?
Aise,
Hamtaki kuondoka, si ndio? Haondoki mtu hapa.
Hatuondoki hapa.
Sawa, hamna shida. Afande Kwicho. Afande Kwicho, ngoja nimuite afande awatafutie selo mkae.
Tukae selo tena, hatujaja kukaa selo hapa.
Wacha mambo ya selo bwana we. Twaja kutoa dhamana sie. Dhamana imekataliwa. Nimewambia muondoke, hamtaki. Mnataka nini zaidi ya kukaa selo? Bwana mdogo, dhamana watoa hutoi? Sitoi. Watoa hutoi? Sitoi. Ii. Mbona moto tena?
Unashangaa moto? Wewe endelea kuwa mbishi tu tukugeuze mishikaki.
Kwicho.
Niko hapa mkuu na kusikiliza.
Nenda selo kule kamlete Shemtoi hapa mara moja.
Shemtoi kayeyuka kwenye ile selo, hayupo tena.